Ya mazingira duniani. Ni washukuru sana wananchi wote na viongozi, nikianzia mkurugenzi mkuu wa wilaya na rasi wetu wa mkoa, wataalamu na wananchi kwa ujumla. Itifaki imezingatiwa leo. Kama mnavyojua, kila mwaka huwa tuna kumbukumbu ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani, ikiwa na inaambatana na shughuli mbalimbali tunazozifanya kabla ya kufikia kilele ambacho huwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 kila mwaka. Lakini siku hii pia ni muhimu sana. Kama mlivyoona leo, kwa ujumla wetu tumeshiriki ili tukio la kufanya usafi hapa Buhongwa, na mmejionea hali halisi ambavyo ipo. Swala hili sio tu kufanya usafi, bali pia ni kueneza elimu kwa wananchi kwenye shughuli nzima ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, ili tutambue kwamba mazingira ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Mbali na hiyo, ndio maana leo hii tumeambatana na viongozi wetu wa mkoa, wilaya na mkurugenzi wetu na pamoja na wataalamu wengine. Ni washukuru sana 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 sana. Karibuni kwa ajili ya hili, na isiishie hapa tu, bali na maeneo mengine kwenye makwetu wapi, tuendelee kuhifadhi na kutunza mazingira, sio kufanya usafi, hata kupanda miti, na tuitunze, tuhakikishe tumepata matokeo. Asanteni sana.
Audi Fasabo ni afisa afya wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa siku ya leo, usafi unazuia magonjwa. Kuna magonjwa ambayo yanatokana na uchafu kama vile kipindupindu, kuhara, homa ya matumbo kwa maana ya typhoid. Kwa hiyo tukizingatia usafi, magonjwa hayo tutayazuia kwa kiasi kikubwa. Hivyo sasa, wananchi kuanzia ngazi ya mtaa, kata, naomba sana wazingatie usafi, pamoja na kwamba kuna sheria za serikali za mitaa ambazo zinamruhusu mtu yeyote anayechafua mazingira achukuliwe hatua, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanachafua mazingira ovyo, hawazingatii taratibu, hawana vyombo vya takataka. Kwa hiyo sasa, kuanzia sasa hivi kama mkuu wa wilaya alivyoelekeza, tutachukua hatua kuanzia ngazi ya kaya kwa mtu ambaye tutakuta hana chombo cha usafi, hana chombo cha takataka, anatupa taka ovyo, anatiririsha maji machafu ovyo, anachukuliwa hatua. Kwa wafanyabiashara sana sana wajasiriamali wadogo, mamalishe, na wenyewe wamekuwa na tabia ya kutupa taka ovyo, kwa maana ya taka wanazozalisha, maji taka wanamwaga ovyo, yanaleta harufu mbaya na hatimaye kusababisha mazalia ya wadudu mbalimbali ambao wanaweza kupelekea tukapata magonjwa kama niliyowataja.
Naam, naitwa Sweetbert Mushi, ni afisa afya mazingira halmashauri ya jiji la Mwanza. Napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ndugu wananchi wa Buhongwa pamoja na mamlaka zote za serikali, kwa maana ya kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na ofisi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyamagana. Siku hii ya Jumamosi ya leo ni siku ya usafi wa mwisho wa mwezi, na kama tunavyojua siku ya mazingira duniani, kauli mbiu inasema tupige vita matumizi ya plastiki. Sasa tunapenda kuwashukuru wananchi kwa kushiriki. Kama mnavyoona zoezi limeenda vyema, uitikio umekuwa mkubwa, na wanabuhongwa na wananchi wote kwa ujumla wameshiriki ipasavyo. Itoshe kusema kwamba usafi wa mazingira ni ustaarabu, na kila mwananchi popote ndani ya Tanzania awe ni balozi mzuri wa kuhakikisha anatunza mazingira, mazingira ya nyumbani kwake, mazingira ya biashara na sehemu zingine anakuwa safi na salama. Na kingine pia tuweze kuwa mabalozi wa sehemu yoyote ile ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba usafi wa mazingira ni ustaarabu. Huwezi kukaa sehemu ambayo ni chafu, na ukifanya usafi wa mazingira basi utaepuka magonjwa ya milipuko, mfano kipindupindu na mengine yale yanayotokana na uchafuzi wa mazingira. Kingine nipende kuwaasa ndugu zanguni, wananchi wenzangu, kudumisha amani. Kwa kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu, ni vyema zaidi amani itawale.
Tusifanye mambo kwa mihemko, tutunze amani, tutunze tunu yetu ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa manufaa mazima ya taifa letu la Tanzania. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Asante.
Mahusiano wa Taasisi ya Tanzania Wazalendo, watu wa mazingira. Tuko hapa mkoani Mwanza. Kama mlivyopata kuona, tumepata kufanya zoezi la usafi katika eneo la Buhongwa sokoni na tumekuta taka aina mbalimbali. Tumejaribu kusafisha pia na kutoa elimu juu ya mambo mazima ya usafi wa mazingira. Kama unavyojua, kilele cha mambo ya mazingira itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 na kitafanyika jijini Dodoma. Sasa sisi kama Taasisi ya Tanzania Wazalendo tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuelekea katika kilele cha usafi wa mazingira. Lakini sisi ni ada yetu ya kila mwisho wa wiki kufanya usafi katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kusapoti mambo ya mazingira na kuona elimu inaenda kuwa pana na wananchi wanaenda kuwa na uelewa katika mazingira yote. Kwa hiyo moja kwa moja nitoe shukrani yangu kwa mkoa wa Mwanza na wananchi wote wa eneo la Buhongwa na wadau wote wa mazingira na Taasisi ya Tanzania ya Wazalendo kwa zoezi hili la usafi. Watu wamedamka saa 11 alfajiri kama wanasafiri, lakini hiyo yote ni kwenda kutekeleza azma ya kufanya usafi na kutoaji wa elimu ya mazingira. Asanteni sana.
Naniambia. Kwa majina anaitwa Maimuna Kasim Lubinza, ni katibu mkuu mtendaji wa Taasisi ya Tanzania Wazalendo. Tuko hapa kwa ajili ya kuungana na viongozi wenzetu, viongozi wa kiserikali kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Sisi ni wadau wakubwa wa mazingira. Tunafanya kwa vitendo, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mazingira. Hii ni ada yetu. Kwa siku ya leo ni mwendelezo tu. Zoezi letu sisi ni la kila wiki. Tunapita mpaka mashuleni kuwafundisha watoto wetu namna gani wanaweza wakayatunza mazingira yao, lakini tunapita mitaani kuwafundisha na kuwakumbusha viongozi wa serikali ya mtaa kwamba wamepewa ridhaa na wananchi, sio kwa ajili tu ya kwenda kusikiliza kesi mbalimbali au kwenda kutatua matatizo mbalimbali. Usafi wa mazingira pia ni jukumu lao. Kwa hiyo sisi tunapita kuwakumbusha ile serikali ya mtaa kwamba tuungane nao kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mazingira. Mazingira ndio kila kitu, na hasa ukizingatia jiji letu la Mwanza lilikuwa limeingia kwenye rekodi mbaya. Sisi tumekuwa ni wadau wakubwa kwenda kuwahimiza wananchi ili turudi kwenye tunu yetu ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa tunashika namba moja kwa usafi, na tumejipanga kuhakikisha kwamba ndani ya huu mwaka basi tukiingia kwenye mashindano Mwanza yetu inarudi kuwa namba moja na kinara wa usafi kabisa kwa Tanzania nzima. Niwashukuru tu pia waandishi wa habari, mmekuwa na sisi kwa muda mrefu bega kwa bega kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa inapaa zaidi. Lengo letu ni kufika mkoa mzima wa Mwanza, lakini si mkoa mzima wa Mwanza. Tutaomba ridhaa serikalini kuweza kufika Tanzania nzima kuweza kutoa elimu ya kuhifadhi mazingira. Mazingira yana faida kubwa sana tunapokuwa tunaenda kuhifadhi. Serikali inapoteza pesa kubwa sana katika uzoaji wa taka, lakini tukitoa elimu kwa mwananchi mmoja mmoja, tunakuwa tumepunguzia mzigo serikali upotevu wa fedha zinazopotea na kuweza kufanya maendeleo mengine badala fedha hizo kujirundika katika uzoaji wa taka tu. Kwa hiyo tuna kampeni maalum ambayo inaitwa Mwanza Safi, Mazingira Salama. Tunaitoa kila wiki mahara popote, sehemu yoyote. Kwa kuzingatia hayo, naweza kusema kwamba asanteni sana waandishi wa
Ni Kihanzo, ni makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Watanzania Wazalendo. Kama walivyotangulia kuzungumza viongozi wenzangu, katibu wetu wa Watanzania Wazalendo pamoja na viongozi wengine, sisi taasisi yetu imekuwa ikijihusisha muda wote kwa ajili ya masuala ya kufanya usafi na kutoa elimu mbalimbali kuhusu masuala ya mazingira. Na tunashukuru sana kwamba leo tarehe 31 mwezi wa 5 2025 tumeshiriki kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mkoa na viongozi wetu wa wilaya kwa ajili ya kufanya usafi na katika eneo hili la Buhongwa. Buhongwa ipo ndani ya wilaya ya Nyamagana. Na sisi kama siku zote tumekuwa tukizungumza kwamba kauli mbiu yetu ni kufanya usafi. Usafi ndio kila jambo.
Bila kufanya usafi kunaweza kutokea milipuko ya magonjwa, na hasa hata ukiangalia maradhi kama vile ya kipindupindu, mara nyingi sababu zake hutokea pale ambapo usafi umekosekana. Sehemu yoyote ambayo kuna taka mbaya, taka chafu, taka ngumu, kunaweza kutokea mlipuko wa hasa maradhi ya kipindupindu. Kwa sisi kama Watanzania wazalendo tumejipambanua sana kutoa elimu kwa watoto, kutoa elimu kwa watu wazima, lakini pia tunashirikiana na viongozi kwa ajili ya kufanya usafi. Na ndio maana utatuona leo tupo wengi sana Watanzania wazalendo tukiwa hapa kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia tukitoa elimu. Naam, lakini pia labda tu kwa kumalizia malizia kwamba tumesikia hapa watu wakizungumzia swala la amani. Amani ni kila kitu. Amani ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Na tunaendelea kutoa wito katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunaelekea katika masuala ya uchaguzi. Kama tunaelekea katika masuala ya uchaguzi, amani ni tunu. Amani ni ya kulinda kwa mikono yote. Amani siku moja ikitoweka hauwezi ukaipata tena. Tunajaribu kuangalia nchi zote ambazo zimetuzunguka. Walifikiria amani ni kitu cha kuchezea, lakini leo wanaitafuta amani, wanajiuliza inapatikana ndani ya maji sasa, inapatikana sehemu gani? Kwa hiyo utaona Watanzania tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mwajabu Hamad Salum ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Nyabulogoya. Pia mimi ni msimamizi wa programu ya mazingira katika shule ya sekondari Nyabulogoya. Lakini pia kwanza leo ni siku ya kuadhimisha siku ya mazingira, na pia sisi kama wanafunzi wa shule ya sekondari Nyabulogoya tulikuwa na kampeni yetu ya mazingira inayosema linda mazingira, okoa maisha. Lengo la kampeni hii ni nini? Lengo la kampeni hii ni kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira wa mwaka 2022 mpaka 32 ikiwa chini ya ofisi ya makamu wa rais. Hiyo ni kampeni yetu, lakini pia kushirikiana na serikali katika kuainisha hatua mahususi ambazo zinaweza zikatatua changamoto za mazingira, kwa sababu mazingira ni mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea, je, tulishai kujiuliza ustahimilivu wa wanafunzi? Serikali na wadau wake tunawaomba sana muweze kutoa elimu ya ustahimilivu pindi mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea. Lakini hatua zilizoweza kuchukuliwa na serikali, kwanza kabisa ujenzi wa miundombinu imara ili kuhakikisha sisi wanafunzi tunakuwa sehemu nzuri katika ufundishwaji wa walimu wetu. Lakini napenda kwanza tumwombee dua. Tunatunza vizuri mazingira kwa sababu kila siku huwa tunafanya usafi katika mazingira yetu ya shuleni. Tunahakikisha tunasoma sehemu ikiwa salama ili tuepukane na uchafuzi wa mazingira, na kwa sababu mazingira yakiwa machafu utulivu kunakuwa hamna. Lakini mazingira yanapokuwa masafi, kwanza kabisa tutapata viongozi walio bora.
Naitwa Magi Mswanzali alimaarufu Sauti ya Zege, niko Buhongwa hapa, mwananchi wa Buhongwa. Kulingana na mazingira ambayo tumeona, si kwamba tunaimarisha kwamba usafi ufanyike tu hapa hivi, hata majumbani kwetu tufanye nini? Tufanye usafi. Kulingana na hali hii, tutapunguza hata magonjwa yaliyoko wapi majumbani kwetu, hata vipindupindu hivi vinavyokuja kwa ghafla na mlipuko mmoja mbalimbali yanapungua. Kiuasilia, namshukuru sana mkuu wa wilaya kuja kutengeneza mazingira kama haya hivi. Ina maana kila mtu kaona na wananchi tumehamasika, maana tumeona usafi ulivyofanyika. Kama mtu umetoka nyumbani, ina maana usianzie tu hapa stendi mpaka nyumbani, zungusha kwanza, afu unakuja kutengeneza mazingira wapi? Mazingira hapa stendi. Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu na kuhamasisha, mambo yameenda vizuri na amani iko vizuri.
Ni afisa afya msaidizi kata ya Buhongwa. Kwa niaba ya afisa afya mfawizi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi kutoka halmashauri ya jiji, vile vile kwa wananchi wa kata ya Buhongwa kwa kujitokeza katika hili zoezi la usafi wa mazingira duniani na Tanzania pia. Niwashukuru sana na niwahimize wananchi wa kata ya Buhongwa waendelee kuwa vivyo hivyo, kuonyesha mfano katika serikali yao kwamba wanaweza. Ituongezee nguvu katika kuboresha miundombinu ili kusudi wakala aliyepewa tenda ya kufanya usafi afike katika jamii. Sasa hivi tunafanya usafi katika mazingira hapa barabarani, lakini kuna baadhi ya barabara ambazo hazijakaa sawa kuingia katika mitaa. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kutengeneza barabara ili kusudi wakala wetu aweze kufanya usafi kwa 100%.
Mungu tumeshirikiana.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya,
Ni mtee.
unazungumzaje swala zima la usafi?
Swala nzima la usafi ni nzuri, ila lina changamoto kwa wananchi walioko eneo hili, kwa sababu wanapoambiwa hawajitokezi kwa pamoja kushirikiana na viongozi wa serikali na wa chama. Kwa makusudi mazima ni kwamba siwezi nikaelewa tatizo ni nini, shida ni nini, kwa nini wananchi na viongozi hawashirikiani. Na hilo tena ni changamoto ambayo inaweza ikatuletea shida katika hali ya kwa baadaye. Ila nilichokuwa nakiomba ni pamoja na hivyo, wawe naitana, wanaweka vikao, wanashirikiana na wananchi ili tunapokuwa mwisho wa mwezi tunafanya usafi kwa pamoja, ili wa viongozi wanapokuja wanakuwa najua kwamba tayari ushirikiano wa hapa na wananchi, viongozi wa hapa wanawaambia na wanasikiliza wananchi wao.
Wenyewe kama wananchi mnazungumzaje swala la amani?
Swala la amani kwa kata ya Buhongwa sina shida nayo, kwa sababu wanaweza kuchochea walioko wako juu, lakini walioko hapa chini naona hawana nguvu sana kwa hii kata, kwa sababu tulipoona tunafanya kampeni serikali za mitaa, na mimi nilikuwa ndani ya kampeni hizo nikiwa kiongozi wa chama.
Bye, shukran sana, asante. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, sisi ni Alburhan Online TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Musa Barisesa.
Mkazi wa maeneo haya?
Amna, mimi ni mfanya biashara mdogo mdogo, mjasiriamali, naishi Nyamazobe.
Nyie kama wafanyabiashara mnazungumzaje issue nzima ya usafi?
Usafi kwetu sisi ni haki, na kila tunapoamka asubuhi, kabla ya kufanya chochote, tunaanzia kwenye usafi, na usafi ndio vazi. Maanake usafi kwa sisi ni vazi. Haiwezekani ukaamka asubuhi ukakosa kuswaki. Kwa hiyo sisi tunapoamka tuna maeneo yetu ya kibiashara tunaanza kusafisha. Na huwezi ukamwambia mtu yeye kwambia ukaje ukapige mswaki wakati wewe mwenyewe unaamka kwenye usafi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu ya usafi. Kama vile leo jana walituambia kama patakuwa usafi. Kwa hiyo tukaamka mapema kuja kufanya usafi. Na hapa sijafika kwenye kazi, nimeamkia hapa nikaanza kusafisha humu, nikaja pamoja na hao viongozi tukasafisha basi.
Nyie kama wafanyabiashara mnatamani nini kwa serikali ili wafanyie kwenye masala mazima ya usafi kwenye maeneo yenu ya biashara?
Sehemu ya biashara kwanza, kama sisi wafanya biashara humu ndani tunapofanya biashara sisi, kwanza hakuna maji. Alafu kuna zile dustbin za kutupia uchafu, za kuwekea uchafu humu ndani hazipo. Unaona kama vile kwenye mitaro hapo watu wenye matikiti wanatupa matikiti, wakishakata wanatupa kwenye mtaro, mtaro unachafuka. Huyu mtaro upande wa huku, upande wa kule chini, mtaro wa pili ule unaharibika sana. Pangekuwa dustbin zile, mtu anapomaliza kutengeneza vitu vyake.
Kwa jina naitwa Respiki Usibahati, ni mkazi wa Buhongwa. Kwa kweli tumefurahi sana, tumeshukuru kwa maana hili ni jambo ambalo limetupa nguvu, limeonyesha hamasa kubwa sana kwa watu, imekuwa ni njema sana maana imekuwa ni salama, jiji liko salama. Ukipita kila mahali sasa hivi ni salama, kila mmoja mwananchi amejitolea kwa ajili ya kufanya usafi na sisi tunashukuru sana, lakini pia tunapenda kusisitiza serikali, hii jambo lingekuwa mwendelezo kila ndani ya mwezi au wiki pia tuwe tunafanya usafi kama hivi. Jiji liko salama, kila jambo limekaa sawa. Tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, mengi anafanya kwa kweli. Hii ni zaidi ya mitano, yaani ukiongelea mitano unakosea, hii ni zaidi ya mitano. Mama yetu ameupiga mwingi na anaendelea kuipiga mwingi. Kazi na utu, tunasonga mbele. Asante, asante sana.